Sababu ukeketaji una shida sana. Mtoto akikeketwa anakuwa ni shida, hataka kutembea, kwa kujifungua anapata ni shida sana, lakini tumeona haina sababu sana ya kuendelea kukeketa msichana wa kike. Tumeona ni vyema kabisa swala hilo tuliache kabisa, na sasa tunasema ukeketaji haupo kwa sasa, ila tutakuwa na ukeketaji wa mbadala ambao ni kumpeleka kwenye sehemu ya ukeketaji. Anaenda pale, anakaa chini, anapakwa unga bila kukeketwa, alafu tunaendelea kufanya sherehe zetu, tunahurania kama ni zeze tunacheza, tunaendelea na sherehe, kama ni ng'ombe unachinja, yaani yule mtoto anapewa zawadi, tunatimiza mila desturi zetu, yaani kumtoa mtoto wa kike, kumtoa utotoni na kumpeleka kwenye utu uzima. Na hapo kimeweka kiwango, sio ni mtoto mdogo. Watoto watakaofanyiwa mambo hayo ni kuanzia miaka 15.
Lakini elimu hii ndio itaweza kutuwezesha tuangalie tuache tohara. Elimu hii ndio itatuwezesha baada ya kuipata tuache nini jamani? Tohara. Kama elimu hii itakuwa imetuingia, basi na mimi naungana na elimu kama imetuingia, ila pale ambapo wengi tunaelekea ndipo tutakapoelekea.
Kampeni hizi za kuacha ukeketaji zimeanza. Huu sasa ni mwaka wa 10 toka 2008 mpaka sasa ni 2018. Bado hatujachoka. Wanasema mtafutaji hachoki, akichoka amepata. Kwa hivyo niwasihi vijana wenzangu, sisi ni chachu kubwa sana katika hili. Kwa nini sisi ni chachu? Leo wazee wetu hawa, juzi tulikuwa na mzee mmoja akawa anasema nyuso zao ziko saa 11, kwa maana kwamba wao maisha yao, miaka yao ya kuishi wameshaipunguza asilimia 85, wana asilimia 15 za kuishi. Lakini sisi tupo kwenye 45 ambao ni vijana, ambao sasa maendeleo ya kesho yanatuhusu sisi. Unajisikiaje kama leo mtoto wako unayemzaa kesho na kesho kutwa anakuwa ni wa kuishi maisha ya babu yake, maisha ya bibi yake? Ulimwengu wa leo umekuwa ni wa kielimu. Haipo hata siku na moja tutapata maendeleo kwa kumkeketa mtoto, bali maendeleo yatakuja kwa kumsomesha mtoto. Kwa hivyo ingependeza kama tungemkeketa mtoto wa kike akili. Peleka mtoto shule. Tuachane na habari za kusema tumuozeshe mtoto akiwa bado mtoto mdogo. Acha mtoto asome, aamue yeye mwenyewe ni lini ataolewa na ataolewa na nani na ataolewa wapi.
Gibuka Matera Gibuka. Kwa ujumla ni kwamba elimu ni nzuri. Shirika tangu limekuja linapambana na hiyo hali ya ukeketaji kwa watoto wa kike, lakini pia kuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama unavyoona mbele ya mkutano ni kwamba ngariba mwenyewe anasema kwamba apewe kitu kingine mbadala au kazi nyingine mbadala itakayo inampa kipato tofauti na hiyo ya ukeketaji. Na wakati ni mmoja ambaye ametoka kwenye semina hiyo hiyo. Kwa hivyo ina maana tumelipokea ni jambo la msingi. Kwanza tuseme kwamba tohara kwa mtoto wa kike ilikuwa haipo, maana kulifikia sehemu akaipa magrupu mawili. Mwingine anasema naomba ukekete mwanangu kichadema, mwingine anasema CCM. Ina maana sikekete kama ile ya zamani. Lakini hili waliolisema sasa, kikubwa ni kwamba utekelezaji uwepo.
Ukabainika kwamba umemkeketa mtoto wa kike, utafungwa miaka 5 ama faini shilingi milioni 5 ama vyote vikaendana kwa wakati mmoja. Nani yuko tayari mbele yenu kupambana na serikali? Anyoshe mkono. Yupo? Yupo? Hayupo? Haya, asante, tunashukuru sana. Basi na sisi wazee wa mila, siku za nyuma watu walikuwa wanaimba kwamba hii saro mkikaa na wazee wa mila mkaimaliza wakakubali, saro itakuwa imefanya nini? Imeisha. Sasa watu wengi wakati tumesimama tukieleza mambo ya ukeketaji wanashangaa, hivi kweli hawa wanaozungumza mambo ya ukeketaji ni wazee wa mila?
Na sisi wanatuuliza swali, kweli ni wazee wa mila wanaosema kwamba sasa tusikekete? Tunasema ndio. Wanasema kwa nini? Wanasema, tunasema tunaenda na wakati tunabadilika.
Tumefikia mahala pake. Kama kweli wazee wa mila wale niliokuwa na wafahamu miaka ya nyuma ndio leo wameweza kufika na kuihakikishia hadhara hii kwamba ukeketaji sasa basi, mimi na imani kwamba sasa zoezi hizo litakuwa limeisha. Na ndugu zangu ambao mlikuwa mmefikiria mmeshajiandaa kufanya ukeketaji, naomba muache kuanzia leo. Kama kuna mtu alihudhuria kikao cha mkuu wa wilaya alichokifanya kwenye eneo hili, pia alikemea swala la ukeketaji. Kumbe wazee hao walikuwa nyuma wanakuja kueleza wao wenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa na imani kwamba zoezi la ukeketaji linasimamiwa kabisa na wazee wa mila ambao ndio leo wamefika hapa na kusema ukeketaji sasa basi.
Wa koo 12, lakini kuwashukuru wazee wa kimila wote kwa kuona kwamba swala la ukeketaji kwa kweli lilikuwa linamkosea haki mtoto wa kike, na hivyo kuamua kwa pamoja kulikomesha swala hili. Sisi wote tunaamini kwamba tumeumbwa na Mungu, na Mungu alipofanya uumbaji, baada ya kumaliza kumuumba mwanadamu, aliona kwamba kila alichokiumba kilikuwa ni chema na chema sana. Kila kiungo cha mwanadamu alikiona ni chema tena chema sana. Kwa hiyo sisi binadamu tulipokuwa tunakeketa au tunaondoa kiungo kimoja cha mwanadamu, tulikuwa tunamkosea Mungu. Lakini kumbe tumeona sasa hilo jambo lilikuwa halifai, tumeamua kuliacha. Na hivi Mungu anashangilia kabisa. Hivi anashangilia kabisa kabisa kwamba kumbe mwanadamu ameona kwamba mimi ni muumba wake, na hivi ameamua kuheshimu uumbaji wangu.